La tamassuha an-nar, hautogusa moto abadan, milele. Huyu ndio ambaye atakivunja kile kimya sasa katika wakati wa siku za mwisho za Mtume wa Mwenyezi Mungu. Ibn Mas'ud rajulun, ni mtu wa rijalu qalilun, na mtu kama yeye ni kidogo sana katika dunia. Kana kasira alqama, alikuwa ni mfupi wa umri, wa urefu wake mdogo, mfupi sana. Dakika sakaini, ana miundi ambayo imechomoza kuwa ni mikubwa magoti, lakini viguu vidogo. Ufupi wake Masudi, kama atakaa kitako mtu wa kawaida mwenye urefu wake wa kawaida, basi Masudi asimame nyuma yake, haonekani Masudi nyuma. Aliokaa kitako ndo mrefu zaidi. Yeye kasimama, inabidi aruke ruke tu, haonekani nyuma kule. Alikuwa hivyo maskini. Siku moja saida shajaratan, alipanda mtende Masudi, liyati min thimariha, ili alete tunda zake. Mtume katamani kwa tende pale mbili tatu, Masudi kajitolea pale, anapanda juu. Lakini ule upandaji wenyewe, vile viguu vilivyokuwa na magoti yalivyokuwa, hakustahimili mtu pale. Kwa hakika walitizama, wataona da, mpango na juu ile, walicheka watu. Falamma raati sahabatu, walipoona masahaba dikkata saqai, ile namna ya umbile la miguu yake, chini membamba, kwenye magoti makubwa. Ajibu masahaba kwa staajabu. Faqala alhabib, bwana mtume akavunja kicheko kile, akawaambia ataajabuna min saqai ibn Mas'ud, mnastaajabu katika miundi ya Ibn Mas'ud. Basi nakwambieni, walladhi ba'athani bilhaqi, naapa kwa yule ambaye kanipeleka mimi kwa jambo la haki, inna saqa ibn Mas'ud, hakika miguu ya Ibn Mas'udi athqalu fil mizani min jabali Uhudin, ni mizito zaidi kwenye mizani ya thawabu kuliko mlima Uhudi aliyokwenda Maka.